Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako Mungu mwenye rehema, Mungu uketie mahali pa juu sana, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufadhili Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa kutupa siku nzuri ya 29 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ambayo Baba yetu wa mbinguni umeendelea kutusaidia na kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uhimidiwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba yetu unatenda juu yetu. Tuseme nini juu ya hayo ikiwa wewe Mungu uko katikati yetu na juu yetu? Ni nani atakayekuwa kinyume chetu, e Bwana? Tunakushukuru Mungu ambaye umeendelea kutufadhili. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Umeendelea kutenda katikati yetu kwa namna ya ajabu sana. Umeendelea kutuwezesha kwa namna ya ajabu sana. Peke yako Mungu utabaki kuwa Mungu. Nasi tunalihimidi jina lako kwa sababu ya upendeleo wako wa kipekee kabisa, kwa namna ambavyo Bwana umeendelea kutenda katikati ya maisha yetu. Basi utukuzwe wewe Mungu, uweza kufanya mambo makubwa sana kuliko yale tuyawazayo wala tuyaombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako inayotenda kazi juu yetu. Hata sasa wewe Baba ni Ebeneza, na mimi ninakushukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye umeendelea kutenda katikati yetu. Basi asante kwa rehema zako na fadhili zako. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku hii ya Jumatano leo, siku yetu ya 29 mfululizo wa maombi yetu haya Bwana. Hata sasa Mungu, wewe umebaki kuwa Ebeneza, nawe umekuwa ni Yehova Nisi kama bendera ya ushindi wetu. Tumekuona Mungu ukitushindia katika mwaka huu 2023. Tumekuona Mungu ukitushindia katika milima na mabonde. Wewe Bwana umetushindia katika yote. Tunakushukuru Mungu ambaye umetushindia kwenye biashara zetu. Tunakushukuru Mungu ambaye umetushindia kwenye kila eneo la maisha yetu Bwana. Tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako na kukutukuza Mungu wa miungu. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Basi ninaomba majira haya na wakati huu tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Sema na kila mmoja wetu, sema na mioyo yetu Bwana, sema na mama huyu, sema na baba huyu, sema na kijana huyu wa kike na wa kiume, na Mungu wetu, watoto wako tuko tayari kusikia. Karibu Bwana ukaseme na mioyo yetu katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana Mungu, ninamtukuza sana Mungu wa mbinguni ambaye ameendelea kutujalia neema katika mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ya kumaliza mwaka, na leo ni siku yetu ya 29, bado siku 11 mbele yetu. Tumeendelea kumwona Mungu kwa namna ya ajabu sana kupitia kwenye maombi haya. Ninasadiki kwa kila mtu ambaye ameambatana pamoja nasi kwa uaminifu kabisa, kuna namna Mungu amempa neema ya kupiga hatua kupitia kwenye maombi haya. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni. Lakini pia katika majira haya na wakati huu, Mungu amekuwa mwaminifu mno. Ameendelea kututendea mambo makubwa mno. Ameendelea kutuimarisha kwenye roho zetu. Ameendelea kutuimarisha kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni. Na majira haya na wakati huu ninataka nikakuletee neno la kinabii la kutubeba tena katika siku hii ya 29 ya mfululizo wa maombi yetu ambayo Mungu ameendelea kutuwezesha na kututia nguvu. Na kimsingi kabisa, kama utakumbuka jana nilikuwa nikijenga msingi wa agano. Katika sehemu ya mfululizo wa maombi yetu haya tumekuwa na maombi makuu manne. Ombi letu la kwanza, tumekuwa tukiomba rehema na toba mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu kabisa kulitumikia kusudi la Mungu katika mwaka huu.
Na tumemwona Mungu kwa namna ya kipekee sana akitusaidia. Tumemwona Mungu akituwezesha. Tumemwona Mungu akitutia nguvu. Kwa hiyo tumeendelea kutembea katika wazo hili la kuomba rehema na utakaso mbele za Mungu, kwa sababu kuna namna nyingi sana ambavyo tumepungukiwa na utukufu wa Mungu katika mwaka huu. Kuna namna nyingi hatujaweza kumtumikia Mungu vizuri. Kuna namna nyingi hatujaweza kusimama vizuri katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia nafasi hii kumwomba Mungu rehema. Tumekuwa tukimwomba Mungu rehema kwa jinsi ambavyo hatujasimama vizuri katika kusudi la Mungu. Lakini kama haitoshi, ombi letu la pili, tumekuwa tukitumia nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametembea na sisi kwa mwaka huu kwa namna ya kipekee sana. Mimi ninasadiki kwamba kuna mambo mengi ambayo una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekutendea. Ninaamini hivyo, maana mimi pia nimemwona Mungu akinitendea. Kwa hiyo nina kila sababu pia ya kukushawishi na wewe tuweze kuungana pamoja kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ametutendea mwaka huu. Tumemwona Mungu akitulisha, tumemwona Mungu akituvisha, tumemwona Mungu akitutetea katika maisha yetu ya kila siku katika mwaka huu. Tumemwona Mungu akitutendea mambo makubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu kwa kweli ya kumtukuza Mungu wa mbinguni kwa namna ambavyo amekuwa akitenda katikati yetu. Lakini kama haitoshi, tumeendelea kuona wema wa Mungu kwa namna ya kipekee kabisa, na tumekuwa tukitumia nafasi hii kuomba neema ya Mungu ya kutusaidia mwakani. Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu kutusaidia katika maeneo mengi, na hivyo tunatamani kuona neema ya Mungu ikiongezeka juu yetu. Kanisa moja linasimuliwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume jinsi ambavyo waliomba kwa ajili ya kina Paulo na Barnaba kwamba neema iongezeke juu yao kwa ajili ya huduma ambao walikuwa wameibeba, na kweli waliwaombea hivyo, na unaona walivyokuwa wanaenda wanakabiliana na magumu, unaiona neema ya Mungu ikikaa juu yao. Na sisi tunategemea mwakani tutakabiliana na magumu mengi, hivyo tunahitaji neema ya Mungu ya kuweza kutusaidia. Lakini ombi letu la nne ambalo tutalifanya Jumapili ijayo, tutakuwa na ombi maalum kuweka agano la kumtumikia Mungu mwakani. Tutakuwa tunaweka agano la kumtumikia Mungu mwakani, na hili ni jambo la muhimu sana. Kwa nini tunaweka agano? Tunaweka agano kwa sababu tuko kwenye agano. Nilikujulisha jana, tuna maagano makuu mawili. Tuna agano la kale, lakini pia tuna agano jipya. Hili agano jipya mjumbe wake ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe akasema, ninaitoa damu yangu ambayo ni damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi za watu wote. Kwa unaona kwamba tuko kwenye agano, na nilikwambia kwamba nitakushirikisha kile ambacho Mungu alipata kusema nami tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018 kuhusu swala la agano. Haya ni maneno ambayo Mungu alinisemesha kuhusu swala la agano. Aliniambia mambo haya, nitakushirikisha kwa siku kadhaa kupitia mfululizo wa maombi haya. Tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018 nilikuwa mkoa wa Lindi kwenye huduma, na Mungu alisema nami maneno haya. Alisema Mungu ni Mungu wa kusudi. Alikuwa anazungumza nasi kwa ajili ya agano, na nitakueleza mfululizo wa mambo haya. Akasema mimi ni Mungu wa kusudi. Alikuwa anatusemesha, nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu. Akasema mimi ni Mungu wa kusudi, angalieni kusudi langu, lipo kusudi katikati yenu, nimewaita kwa ajili ya kusudi, ili muitende kazi yangu. Mimi ni Mungu wa majira na nyakati, natenda kwa nyakati na kwa majira yangu. Haya ni maneno ambayo Bwana alitusemesha mwaka 2018 tarehe 22 mwezi wa 11, nikiwa na mtumishi wa Mungu mwenzangu ambaye ninaamini anaweza akawa anafuatilia jambo hili kupitia kwenye siku yetu hii ya 29 ya mfululizo wa maombi yetu ambayo tunaendelea kutembea nayo. Mpendwa mwana wa Mungu, mambo mawili ambayo ninataka nikushirikishe kupitia ujumbe huu ambao Bwana alipata kusema nami tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018, mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, Mungu ni Mungu wa kusudi. Huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa kusudi. Yeye mwenyewe analisema kusudi hili kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 11. Ukiusoma mstari wa 11 pekee, huwezi ukapata mfululizo na mantiki ya kile kinachosemwa kwenye mstari wa 11. Lakini ukianza kusoma kuanzia mstari wa 3, anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake aliyoukusudia katika yeye, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, akavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, na katika yeye huyo na ndani yake sisi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali na sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri lake la mapenzi yake. Hili ndilo jambo ambalo nilitaka nikushirikishe, mpendwa mwana wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa kusudi, kama ujumbe wake wa kinabii ambao Mungu alipata kusema nami tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mungu ni Mungu wa kusudi. Mahali hapo ulipo mpendwa wangu, Mungu amekuweka kwa kusudi maalum. Mahali hapo unapofanya biashara, Mungu amekuweka kwa kusudi maalum. Kama ni Mungu amekuweka kwenye hiyo biashara, ninataka utambue Jumatano ya leo, Mungu amekuweka kwa kusudi. Kama kuna mahali unafanya kazi, umeajiriwa, Mungu amekuweka hapo kwa makusudi. Kama kuna mahali unahudumu, unamwabudu Mungu, unamtumikia Mungu, mahali hapo Mungu amekuweka kwa kusudi. Liko kusudi la Mungu kabla ya majira na nyakati zetu hizi tulizo nazo. Mungu alikwisha kuweka kusudi la wewe kuwepo hapo ulipo. Kwa hiyo kama utaelewa kwamba Mungu amekuweka kwa kusudi, utaanza kumtafuta Mungu wa mbinguni aweze kukusaidia. Ni kusudi gani ambalo anataka wewe ulitimize katika mahali ulipo kwa majira na nyakati. Mungu anatamani ulitimize kusudi lake. Anataka ulitimize kusudi lake, maana Mungu alikuumba kwa kusudi. Unapolala usiku, unapoamka, jaribu kutafuta kujua kusudi la Mungu ni nini. Mungu anapoendelea kukupa neema ya kuendelea kumtumikia yeye katika siku ya 13 ya mwezi huu wa 12, ninataka uelewe kuna kusudi la Mungu ndani yake. Kama Mungu asingekuwa na kusudi, basi ina maana asingekuwa na sababu ya kutuacha kuwa hai, lakini kwa sababu bado ndani yake ana kusudi, ndiyo maana anaendelea kutuacha hai leo ili tuweze kumtumikia yeye. Liko kusudi la Mungu, na ndiyo maana anasema kwa sababu ndani yake kuna kusudi, ndiyo maana akatuambia pia ya kwamba yeye ni Mungu wa majira na nyakati. Yeye mzee wa siku Ni Mungu wa majira na nyakati. Hawezi akafanya kitu pasipo kuwa na nyakati ndani yake. Anasema kwa kinywa cha nabii Mhubiri sura ile ya 3, Mfalme Suleiman anasema katika kila jambo kuna majira na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa sababu Mungu ametuweka chini ya mbingu katika kila majira, katika kila nyakati, katika kila siku. Unajua majira na nyakati yanatengenezwa na siku. Maana yake ni nini? Mungu kila siku anataka sisi tuweze kutembea katika kusudi. Kila siku Mungu anataka tulisimamia kusudi. Na ndio maana huyu mhubiri anajaribu kuelezea baadhi ya maeneo ya majira na nyakati. Anajaribu kusema kwa mfano, yako majira kwa ajili ya kuzaliwa, lakini pia yako majira kwa ajili ya kufa. Kama Mungu alikupa neema kuzaliwa, lazima ujiandae pia, kuna siku utakufa. Ukifa leo, unategemea utaenda wapi? Unategemea kwenda wapi, mpendwa wangu? Kwa hiyo anajaribu kuzungumza majira haya. Anasema kuna majira ya kuzaliwa, lakini pia kuna majira ya kufa. Anasema kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kung'oa yaliyopandwa. Anasema kuna wakati wa kuua, lakini pia kuna wakati wa kupoza. Kuna wakati wa kubomoa, lakini pia kuna wakati wa kujenga. Kuna wakati wa kulia, lakini pia kuna wakati wa kucheka. Si wa kila wakati ndugu tutakuwa tunalia. Ndio tunajua kwamba kuna majira ambayo tunaweza tukalia, lakini yako majira Mungu ambayo yeye atatupa neema ya kuweza kufurahi. Maana Biblia inasema huwa yule mkulima anapochukua mbegu, anapoenda kupanda, anaenda kupanda kwa machozi, lakini anaporudi kwenda kuvuna kwa furaha za shangwe, anavuna kwa kelele za shangwe. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, ziko nyakati za kupanda, lakini ziko nyakati za kuvuna. Ziko nyakati za kulia, lakini ziko nyakati za kucheka. Ni ombi langu kwamba Mungu akupe neema ya majira ya kucheka baada ya kuwa umelia kwa nyakati nyingi. Na mimi ninafahamu kwamba machozi yako sio bure katika Bwana. Machozi yetu hayawezi yakamwagika bure, mpendwa mwana wa Mungu. Machozi yetu siku zote yamebeba thawabu, yamebeba kusudi, yamebeba majibu ya Bwana, yamebeba majibu. Kwa hiyo Biblia inasema yako majira na nyakati kwenye maisha. Ziko nyakati, uko wakati, yako majira ya Mungu kutenda mambo. Sijajua kama unajua majira ya Mungu kwako sasa hivi ni nini. Ni muhimu sana ukaelewa jambo hili. Na haya ndio majira ambayo Mungu anataka kututumia vizuri. Anataka kututumia vizuri katika majira na nyakati hizi. Roho Mtakatifu anataka kukutumia. Anataka kukutumia wewe binti, anataka kukutumia wewe kijana wa kiume, anataka kukutumia wewe mama na wewe baba. Anataka kukutumia katika nyakati hizi. Hizi sio nyakati za kusubiri kitu kingine. Hizi ni nyakati za kumtumikia Bwana. Kwa kinywa cha nabii Hosea, Mungu anasema haya ndiyo majira ya kutafuta uso wa Bwana. Unisikie mpendwa mwana wa Mungu unayenisikiliza Jumatano ya leo, haya ni majira ya kumtumikia Mungu. Haya ni majira ya kutafuta uso wa Mungu. Haya ni majira ya kumtafuta Bwana. Haya ni majira ya Mungu kutenda kwa ajili yako. Usipoteze majira haya, ni ya thamani sana mbele zako. Haya ni majira ya thamani sana, na inawezekana wakati mwingine umeanza kuwaza ukasema, mbona nimepoteza sana majira yangu katika mwaka huu? Ninataka nikutie moyo, kwa Mungu huwa hakuna kuchelewa. Yeye mwenyewe anatujua jinsi tulivyo dhaifu. Wakati mwingine tunaanguka, wakati mwingine tunasimama, lakini Mungu wa mbinguni, yeye ni Mungu wa makusudi, na kwa sababu amekupa neema kusikia ujumbe huu, haya ni majira yako ya kusimama tena. Haya ni majira yako ya kuinuka tena. Haya ni majira yako mpendwa wangu wa kusimama tena katika jina la Yesu. Ninakuombea neema ya Mungu kwamba Bwana akupe neema kusimama tena. Roho Mtakatifu akupe neema kusimama tena, mpendwa wangu. Ninakuombea katika jina la Yesu kwamba Bwana aweze kukusaidia uweze kusimama tena. Haya sio majira tena ya kuendelea kuanguka na kulia na kugalagala kwenye tope. Hapana, haya ni majira ya kuinuka ili Mungu aweze kututumia, kwa sababu haya ndiyo majira ya kutafuta uso wa Mungu. Sasa unachelea nini? Kwa nini uendelee kulia? Hebu inuka katika jina la Yesu. Haitegemei ya kwamba ulikuwa umefanya uovu wa namna gani, lakini Biblia inasema kila mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yote amepita, na yeye ni Mungu ambaye amejaa rehema na fadhili. Ninataka uinuke mahali ulipo, tukamwambia Bwana akaweze kututakasa kabisa. Ninataka niombe na wewe ambao unasema kwa kweli ulikuwa umeanguka katika mwaka wa 2023, unatamani kusimama tena upya. Tunapo approach mwisho kabisa wa mwaka huu, unataka kusema ninatamani kusimama tena upya. Yatosha maovu ambayo nimeyafanya katika mwaka huu, ninataka kusimama tena kwa upya. Ninataka uinuke mpendwa wangu, ninataka uinuke mpendwa wangu, ukaweze kumwambia Bwana aweze kukuhudumia, Bwana aweze kukutumia kwa upendo wake. Ninataka twende tukamwambie Bwana wa majeshi akaweze kukutumia mpendwa wangu. Ninataka twende tukamwambie Bwana, hebu inuka kwa miguu yako mahali ulipo. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Na wewe ambao unasema kwa kweli ninataka kutengeneza na Mungu, sitamani mwaka 2023 uishi hivi maisha ambayo ni maisha ambayo sio mazuri, ninataka niombe na wewe. Unasema kabisa ndani yako kwamba kwa kweli mwaka 2023 ni kama sijamtumikia Mungu, nimefanya maovu mengi sana, na unataka msamaha wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ninataka nikaombe na wewe mpendwa wangu, ninataka nikaombe na wewe. Hebu sema Bwana Yesu. Ndio, wewe ambao unataka kutengeneza na Bwana, ulikuwa umeanguka, unataka kurudi kwa Yesu, unataka kurudi kundini, hebu sema sala hii ya Bwana pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Jehova, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uweze kuniongoza na kunitawala siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ninajitoa tena kwa Bwana wangu Yesu Kristo kukutumikia Mungu katika jina la Yesu. Nitumie kama jinsi upendavyo katika jina la Yesu. Amen. Kwanza hongera sana kwa kutengeneza na Bwana. Kama mwaka huu umepita tu uko nyumbani, ulikuwa huna ushirika na kanisa lolote, ninatamani utafute kanisa lililo karibu na wewe, kanisa ambalo watu wanamtafuta Mungu kwa maombi na kujifunza neno la Mungu. Hayo ndio makanisa ambayo ninaweza nikakushauri, maana yataamsha roho yako ya kutafuta uso wa Mungu. Sio kanisa ambalo linafunguliwa Jumapili tu. Nataka uende kwenye kanisa ambalo unaweza ukawa unapata muda hata katikati ya wiki kwa ajili ya kwenda kujifunza neno la Mungu na kwa ajili ya kuomba. Ninataka ufanye hivyo mpendwa wangu. Na wala hata usiogope, nenda ukamuombe, ukamuone kiongozi wa kanisa la namna hiyo, mwambie mimi nimeamua kuokoka, ninataka nimtumikie Yesu. Ninasadiki kwa jina la Yesu kwamba watakupokea katika jina la Yesu. Weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba neema ya Mungu ikae juu yako. Mungu wa agano akutumie. Huyu Mungu wa makusudi akaweze kukutumia. Weka mkono wako kifuani kwako, na kama kuna mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, hebu weka mkono wako kifuani pia ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba na Mungu wangu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa majira na nyakati. Umeziumba siku, ukaziumba mbingu na nchi, ukatengeneza majira, na hakuna mwanadamu ambaye anaweza akatoka nje ya majira ambayo Mungu wetu umeyatengeneza chini ya uso wa dunia. Ndivyo ambavyo hata neno lako linasema ya kwamba wewe Mungu uliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, wewe kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hukai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono, wala hutumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba unahitaji kitu chochote, kwa maana ndiyo wewe Mungu uliyetupa uzima na pumzi na vitu vyote. Nawe ndio uliyefanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja tuweze kukaa juu ya uso wa nchi yote, ukiisha kutuwekea nyakati ulizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yetu, ili tukutafute Mungu, hata kama ni kwa kupapasa papasa tukakuone, ijapokuwa hauwi mbali na kila mmoja wetu. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu wa majira na nyakati. Wewe ndiye mzee wa siku ambao umeweka majira na nyakati juu ya kila kitu katika viumbe vyote hapa ulimwenguni. Umwambiapo hayawani ya kwamba atoweke, wewe huwa unaruhusu hayawani aweze kutoweka. Vivyo hivyo unapotaka mwanadamu aweze kutoweka, ndiwe Mungu huwa unaruhusu jambo hili. Lakini kwa sababu leo umetupa pumzi ya uhai tukakutumikie, Baba yetu, tunakushukuru sana. Na mimi ninaomba neema kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekubali kutengeneza mahusiano yao pamoja na wewe. Wewe bado utabaki kuwa Mungu kwao ambaye unatenda kwa ukuu sana katikati yao. Na hili ni ombi langu Baba wa mbinguni, ya kwamba Roho Mtakatifu ukapate kuwasaidia katika jina la Yesu, ya kwamba mkono wako Mungu ukapate kuwa juu yao watoto wako hawa ambao wametengeneza mahusiano yao pamoja nawe Mungu. Ninawadhabihu mikononi mwako katika jina la Yesu. Wape mwisho mwema kwa ajili ya kumaliza mwaka 2023. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninawaombea watoto wako, ninauliza neema yako Mungu juu yao. Roho Mtakatifu, ninauliza neema yako Mungu juu yao. Baba, ninaomba ukapate kuwafadhili. Mungu wa neema yote, ninaomba ukapate kuwafadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba utukufu wako Mungu ukawe juu yao, wala usimwache hata mmoja wa Bwana, ukawape neema kusimama imara. Lakini pia ni ombi langu Baba kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamekuwa wadhaifu. Baba, ninaponya na kupoza kila udhaifu juu yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya kwamba neema yako Mungu ikawe juu yao, wewe ukawaponye Mungu na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Kila mifupa ambayo ilikuwa na udhaifu, Baba, ninaponya kwa jina la Yesu, ya kwamba nguvu yako Mungu ikapate kuwafunika kwa namna ya kipekee. Basi utukuzwe Mungu, weweze kufanya mambo makubwa na ajabu katikati yao kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu. Siku nzuri ya Jumatano leo tunapoendelea kutafuta uso wa Mungu, hebu Mungu aweze kukusaidia tukaendelea kuvuka tena na kusonga mbele katika kutafuta uso wa Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida ya Shagihiru. 0758443873. Mungu ninayemtumikia na akubariki.